Mi naona kwanza kuna uswahili ambao umefanyika na watu wanaosajili Simba.
We. Kivipi?
Kama kocha alimtaka Anthony Mligo, fullback wa kushoto wa Namungo, alafu wao wakaenda kumchukulia Zambo wa Coast.
Zambo.
Au ni wachezaji wawili tofauti, na mwalimu kashampendekeza mchezaji huko Namungo. Manake hapo kuna namna ilifanyika ya kumtoa Anthony Mligo kwenye njia na kumweka Zambo, na ndio maana taarifa zinasema kwamba mwalimu amemkataa Zambo kwamba ana uwezo mdogo kwa sababu tu yeye hakumpendekeza. Kwa hiyo kuna uswahili hapo ulitaka kufanyika. Mwalimu kamtaka huyu, wao wanamleta huyu. Ndio yale mambo ya 10% sasa yale ya kujuana, mchezaji huyu ni wa fulani, ngoja tumpeleke. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza nampongeza mwalimu Fadlu kwa kumkataa mchezaji kwa sababu yeye si hakumtaka, kwa nini nyie mmempelekee? Mambo ya Kiswahili na hawa msimu uliopita ndio hao ambao kwenye usajili sajili zao nyingi zilikwama, lakini hawajifunzi tena, wanaanza na msimu tena wanataka kurudia. Na nimeona muda si mrefu jana ameaga Anthony Mligo Namungo. Pengine huenda dili lake linaweza likawa labda ndo anakwenda huko au vipi, lakini katika hili kuna issue za 10% na uswahili ndo umetokea hapa.